Yupi? Mwanangu hataki hata kukuona. Kevi hataki kukuona mwanangu. Toka!
Nafikiri anaweza kubadilisha mawazo yake kama ataisikiliza hii vizuri kabisa.
Kabla sijakufahamisha ni klipu gani hiyo ambayo Kelvin amemletea mamake na Tina aweze kumsikilizisha, aidha huenda akabadilisha maamuzi, maana klipu hiyo ni ya mtu ambaye alisikilizwa, alirekodiwa akiwa anapanga njama na mipango yote kuweza kuhakikisha penzi la Kelvin na Tina linavunjika. Kama nilivyokuambia hapo awali, kabla sijakufahamisha juu ya kile kinachoendelea, basi nikuombe hapo chini, karibu. Hii ni Bongo Movie Network. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia na kuenjoy zaidi. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hii ni uchambuzi. Karibu katika tamthilia hii ambao ni uchambuzi, na hapa tunazungumzia mambo mengi kweli kweli, na pia nafasi kubwa ni kuwa ile ambayo nakufahamisha ni kipi kinachojiri. Sasa hapa kabla sijaendelea, kama nilivyokuahidi, sasa nataka kitu kimoja nikuulize kwamba taarifa iliweza kutoka kupitia moja kwa moja kwa Kelvin ambaye ndio CEO wa Dunda TV. Aliweza kutoa taarifa kwamba mama yake na Tina yule wa zamani ambaye tulikuwa tumemzoea kumuona alipata changamoto kidogo. Alipata ajali ya bodaboda kisha mguu wake kidogo haujakaa sawa. Kwa hivyo hapo kwenye comment pia unaweza kumtakia pole kwa kudondosha maoni yako hapo chini. Lakini pia tumeweza kupata mwigizaji mpya ambaye amechukua nafasi ya yule yule mama. Sasa nafasi ya yule mama imechukuliwa na huyo mama, lakini pia kama akirejea hali yake ikawa sawa yule mama yake na Tina halisia, basi huyo anaweza karejea. Sasa nipo tofauti, kuna watu walikuwa wanamchukia sana. Je, unaonaje uigizaji wake na huu wa huyu mama sasa hivi? Hem, kuwa mkweli, niambie kwenye comment kwamba unaonaje jinsi yule alivyokuwa anaigiza na huyu anavyoigiza. Yupi ambaye unaenjoy na kupata ladha husika, ladha murwa kabisa kuhusiana na kile ambacho kilichokuwa kinaendelea? Ni kipi ambacho unaweza kunijuza hapo? Nijuza hapo kwenye comment. Kitu cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaonyesha upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe. Basi huu ni uchambuzi moja kwa moja, na hapa tutakufahamisha vitu vingi sana. Kumbuka ni muda mrefu sana, na changamoto kubwa iliyokuwa imetokea ni kwamba hadi sababu ikawasababisha kwamba movie hii isiweze kurushwa ni kutokana na hali ya mgonjwa kule, ambapo ilikuwa inatathminiwa kwamba angeweza kupona mapema, lakini hali ilibadilika kabisa. Kutokana na hilo basi mambo ni mapya. Wakati tunaanza, tumeanza mambo mapya kabisa. Kumbuka Kevin ameweza kupata kazi sehemu nyingine, na kama alivyoahidi atapigiwa simu. Kwa hivyo ameweza kuelekea kule na kuweza kufika pale kwa mara ya kwanza na kuweza kufanya kazi walau kidogo pale, japokuwa sasa kuna kitu ambacho hajui. Kumbuka ni mfanyakazi mpya, hajui kama yule bosi ndio huyu. Kwa hivyo hapo ndivyo ilivyo. Lakini mwisho wa siku yule bosi atajikuta anaingia kwenye mapenzi na huyu Kevin kutokana na namna alivyo. Lakini wakati huo pia itakuwa ni wakati ambao kwa upande wa kule nyumbani kwa Tina mambo yatakuwa ni moto kabisa. Kumbuka Tina amepata ujauzito, kitu kinachoashiria kwamba kwa sasa hali inakwenda kuwa nyingine kabisa ambapo atakubali. Lakini je, kwa huyu mama mpya mwigizaji ambaye amekuja, je, unahisi ataweza kumwashia moto kweli Kevin kwa namna jinsi tunavyomuona? Dondosha maoni yako hapo, kuwa mkweli, ongea ukweli kwamba wewe unaonaje kuhusiana na mama huyu mpya. Dondosha maoni yako hapo chini, alafu tunazidi kuyapitia kisha kuweza kuona namna gani ili kusudi kuweza kuleta kitu kilicho bora zaidi. Au unahisi ni bora wangeweza kumchukua yule mama? Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kufuatilia tamthilia iliyokuwa inafahamika kama Ndoa Yangu, kuna yule mama yake na Kevin yule wa kule ambaye alikuwa ni yule mwingine, ukiachana huyu ambaye alikuwa anatumia jina la Linda, yule mwingine yupi kati ya yule na huyu, yupi alikuwa na roho mbaya? Tujuza kwenye comment kitu msingi kama nilivyokujuza. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tuendelee na uchambuzi. Sasa kitu kingine ni kwamba Nelly kwa sasa anajaribu kumsikiliza Kevin. Kevin amekuwa akimshauri sana. Lakini moja ya kikao ambacho kilifanyika nyumbani kwa kina Maya tuliweza kuona ni kwamba pale walikuwa wanazungumza, lakini hasa kwa sasa hivi Pipi alikuwa anaumia sana, anaumia sana na kile kinachoendelea, hasa akiangalia jinsi ambavyo kwa sasa hivi penzi lilivyonoga na alivyosikia katika issue ya kuweza kuoana hapo Kidogo akili ilimchachamaa sana, akaanza kuwaza vitu vingi sana kwamba huenda akamkosa. Kumbuka sasa hivi amesha data kimapenzi huyo ambaye ni Pipi, amejikuta akiinzama kwenye mapenzi, lakini hakujua kama hili lingeweza kutokea. Alijua tu kwamba watakuwa wanafanya tu mambo yao, lakini mwisho wa siku hali inakuwa vizuri. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni kitu tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyo. Sasa nijuze hapo kwenye comment, lakini kitu cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tuweze kuzungumza mambo mengi. Sasa issue ni kwamba tuje kwenye point sasa ya muhimu sana ambao hapa nitakufahamisha sasa ni kipi kinachojiri. Kwanza kabisa kama nilivyokujuza, hakikisha wakati unaendelea kunisikiliza, dondosha maoni yako hapo chini, tuambie unaonaje uigizaji wa huyu mama mpya, mamake na Tina mpya. Sasa kuna kitu kipya hapo kwamba Tina sasa ni mjamzito na taarifa hizo Kevin bado hajazipata. Sasa kuna issue moja hapo ambayo Kevin amekuja kuileta, ni moja kati ya clip ambazo ziliweza kusikika, hasa wakijadiliana mipango na namna jinsi ilivyo, kwa sababu Kevin aliona sasa ni vyema bora aweze kumtafuta yule mfanyakazi yule aweze kuona utafanyaje, lakini pia ameweza kutumia watu wengine na nini kuweza kuhakikisha anapata baadhi ya sauti na video ambazo ataweza kuzitumia, hasa kwa sauti moja ya sauti ambayo ameleta ni pamoja na mipango ya yule ambaye alikuwa ni mipango ya Amina. Kwa hivyo kutokana na mipango hiyo basi atamuumbua moja kwa moja yule, na kisha ukweli utawekwa wazi na kuweza kufahamika kwamba mambo ni mapya. Lakini kazi kubwa ipo sasa hivi kwa Amina ambaye kwa sasa hajafahamu kama Tina ni mjamzito, kitu ambacho kikifahamu basi inawezekana shida sana, mipango yake yote inawezekana imerudi nyuma nyuma tena sana na zaidi. Na mimi kubwa naendelea kuenjoy kwa leo, niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwenye comment hapo, tuambie kwamba je, unaonaje uigizaji wa huyu mama mpya? Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba huu ni uchambuzi na tumekuwa tukizungumza vitu vingi kweli kweli hapa. Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia una nafasi ya kuweza kutushauri kuhusiana na kipindi hiki. Kumbuka kitu cha kunoti ni kwamba movie hii huwa inarushwa kupitia chaneli ya Dunda TV, lakini pia hapa huwa unapata nafasi ya kuweza kufanya uchambuzi tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini hapa ni sehemu ya uchambuzi tu. Hapa tunafanya uchambuzi, noti hicho kitu kwamba hapa ni uchambuzi tu, sehemu pekee ambapo unapata nafasi ya kuweza kutazama huku tukizungumzia mambo mengi pia na mada nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea. Kwa leo tuseme kwa machache tu, tupumzike kidogo, alafu kisha tutarejea kuweza kuona ni kipi kinachojiri, lengo zima ikiwa ni kuweza kupata burudani zaidi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Hapo kwa upande wa Pipi na Nelly mambo yameharibika.
Bila shaka tayari Maya ameshakwisha kufahamu ukweli wote na yale maneno ambayo alikuwa akiambiwa na Queen kwamba kuna siku moja aliwakuta wakiwa wanakisi barabarani, basi ameweza kujithibitishia mara tu baada ya kwanza kusikiliza hapo. Ameweza kusikiliza kwamba katika hayo maongezi majina ambayo yaliyohusika humo ndani kuna jina la Maya pamoja na jina la Nelly moja kwa moja direct, halafu pia wanaoongea ni Pipi. Kwa hivyo hapo lazima kuna kitu hakiko sawa. Ukweli wote umefahamika, manake hapo linalokwenda kutokea ni kwamba tayari mambo yanaanza upya, na hii inakuja kwa upande wa rafiki yake yule Queen ambaye alimwambia, alisema kwamba jitahidi sana kuwa makini na huu rafiki yako. Sasa ukweli umefahamika. Je, itakuwaje? Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo unatazama uchambuzi kwa kina, lakini leo hapa tutazungumzia mambo mengi kweli kweli, hasa kwa upande wa Kevin, lakini pia kwa upande wa kina Tina pamoja na Amina, wengi sana, lakini pia tutazungumzia mambo mengi sana ambao kwa sasa yanaendelea, ambapo kuna la kujifunza pia. Kuna mambo ambayo pia ukijaribu kutazama ni kwamba pia kwa upande wako ungekuwa ni wewe ungeasolve vipi? Basi naomba nikualike, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi. Tumeweza kuona namna gani kwanza tuliweza kuona kwamba kulikuwa na kikao cha kile kikao ambacho kilichoitwa, ambacho kwanza kabisa Kevin alikuwa anajua kwamba pale mambo ni mazuri, watazungumza tu fresh na nini, lakini hakujua aliyojiri kwamba kile kitendo cha Tina kuweza kumwambia kwamba atamletea karatasi za talaka. Alijua kwamba aidha ni sio haitakuwa serious, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba ameleta kweli karatasi za talaka, na amekuja kuzileta karatasi hizo baadaye anamkabidhi, lakini Kevin amesema hawezi akazisaini kama haukweli haujafahamika. Sasa kitu hicho kinasababisha Kevin aingie sasa ndani kuweza kusaka ukweli. Sasa pointi ya kwanza ndio ile aliyompigia na alipompigia Zuu. Sasa Zuu inaonekana kwamba hayuko comfortable. Sasa issue ni kwamba wakati anampigia Zuu ni wakati ambao Zuu alikuwa na yule mamake na Tina. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuongea ukweli wote au kuweza kuongea naye kama Kevin alivyotaka. Kitu ambacho Kevin angetafuta au angefanya mpango ni aidha kuweza kukutana naye au akawasiliana naye muda ambao anajua kabisa huu muda labda sio muda wa mchana, hasa wakati wa usiku ambapo anakuwa peke yake amelala. Hiyo ndio jambo ambalo lilikuwa zuri, lakini kwa muda wa mchana kwa kuongea naye basi inakuwa ndio hivyo ngumu sana, kwa sababu aidha anakuwa na yule mama yake karibu au akiwa na Tina karibu. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu aidha mwenyewe kujifunga. Sasa kwa sababu hii yote imetengenezwa na mama yake na Tina, kwa hivyo kazi bado ni kubwa sana. Lakini pia kuna kitu ambacho cha kunotice pale, hasa kwa upande wa Maya. Maya ni kwamba ameona kwamba kuna namna ambavyo anaona kabisa kwamba huyu ambaye ni Tina, huyu ambaye ni Pipi amekuwa safari zake sasa hivi zimebadilika kabisa na haelewi. Hapo zamani alikuwa akimuona akitoka akienda kazini, sasa hivi anamuona tu yupo nyumbani. Sasa anashindwa kujiuliza kwamba kuna nini, mbona mambo yamebadilika ghafla. Inabidi aweze kumuuliza kwamba kulikoni, mbona sasa hivi hauendi kazini, kulikoni? Sasa kwa sababu Maya kwa sababu huyu ambaye ni Pipi anajua kabisa hapo mambo ni mazito kutokana na namna ambavyo mambo yamebadilika. Mara nyingi siku zote huyu ambaye ni Maya amekuwa akishinda kule kwa Nelly, kwa amekuwa muda wake haueleweki eleweki, amekuwa akisubiria akipata chance ndio aweze kuelekea kule, lakini ikibidi amwambie tu kwamba kazi ameweza kufukuzwa kazi, japo sio kweli ukijaribu kulinganisha na namna ambavyo amekuwa akiwadanganya. Sasa hiyo inapelekea mambo yaweze kuwa mengi kweli kweli. Lakini sasa kuna urafiki hapa, urafiki kati ya Nelly pamoja na Kevin. Hawa marafiki wote wanapitia changamoto moja, hasa kwa upande wa wanawake. Kwa mfano hapo utapata kuona kwamba walikuwa wamekaa wanajadiliana, lakini Nelly ndio hivyo, mambo yake pia ni yamevurugika kwa sasa. Wakati mambo yalipokuwa yamevurugika kwa Nelly, mambo yalikuwa shwari kwa Kevin. Lakini pia kwa sasa hivi mambo yamevurugika kwa Kevin, mambo sasa yanakuja kwa Nelly pia. Lakini sasa hizi wote kwa asilimia kubwa yamevurugika. Sasa kuna kitu kimoja hapo cha kunoti ni kwamba huyu Amina ana mpango mwingine kabisa wa kuweza kuhakikisha anampeleka huyu Tom aweze kuwa mpenzi wa Tina. Sasa hii swala linakwenda kutokea kweli kweli na watakuwa wapenzi, lakini shida ni kwamba lengo ni lile lile, kuweza kuwaumiza. Sasa kumbuka huyu Tom anampenda sana huyu ambaye ni Amina, Na issue ni kwamba Amina hampendi kabisa na amekuwa akiishi pamoja kwa lengo la kwamba wanatulizana tu hisia na nini vitu kama hivyo. Issue ambao kama huyu Tina angeweza kuielewa hicho kitu kinachoendelea kati yao, basi angeweza kukimbia mara moja, kwa sababu anajua kwamba huyu Tom ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye amekuwa akienda nje ya nchi na kurejea, nje ya nchi na kurejea, kitu ambacho sio cha kweli, ambacho aidha angeweza kukifahamu basi angejua ni kipi ambacho kinachoendelea. Sasa katika hii hatua ambayo inafuata ni kwamba sasa hivi Tom anakwenda kuwa na mahusiano na Tina na ukaribu sana, kitu ambacho kinachoenda kusababisha sasa kuwepo na uhalisia na namna fulani. Lakini pia huyu mama mkwe ambaye ni mamake ni Tina, tunakumbuka kabisa anampenda sana Tom na anatamani yule ndo aweze kuwa mkwe wake, kwa sababu ameshapata habari zake kwamba anafanya kazi, amekuwa akielekea Tina na amekuwa akielekea huko Kenya na akimtafutia mpango Tina wa kwenda kuwa nani na nani. Sasa lakini tukija kumalizia katika issue ya mwisho kabisa ambayo tumeweza kuiona ni kwamba katika sini hii yupo hapo Maya kwa nyuma. Maya alikuwa anatokea na kuja, alikuwa anaondoka. Sasa ni kwamba huyu ambaye ni Pipi alikuwa hajui kabisa kwamba Maya hapo anaweza kaja. Sasa alivyoangalia huku na huku, sasa ikabidi ya concentrate kwenye kuongea. Alikuwa anataka aongee vitu sensitive, kwa akaangalia huku na huku akakuta hamna mtu. Kwa hivyo ikabidi ya concentrate katika position moja ili aweze kuongea. Sasa wakati anaongea ndipo hapo Maya alitokea, na Maya alipotokea basi ilibidi aweze kusikiliza kwanza kilichoongewa. Sasa point za kunoti pale kwamba ameweza kusikiliza kwanza maongezi kwamba Nelly, kasikiliza jina la Nelly, kasikiliza jina la Maya. Sasa katika hao majina yote yametajwa, halafu mwishoni akasema kwamba nitakuharibia, manake kisha akana muita Nelly, Nelly nisikilize, nitakuharibia. Manake hapo tayari amejua ukweli wote. Hapo ni ngumu sana kuweza kujielezea, ndio maana akawa amemumunya maneno. Kwa hivyo kinachotokea hapo ni kwamba ni hasira tu hapo, Maya ataujua ukweli na kisha ataanza kupeleleza na mambo yatakuwa shwari kabisa na hata watamwamini kabisa, na huenda akamfukuza, japo rafiki yake yule atamshauri sana aweze kumwacha, japo atakuwa na hasira sana. Yale yote aliyokuwa akiyasikiliza akizungumzwa sasa anakwenda kuyathibitisha. Hii ni balaa, ni hatari. Basi cha msingi ni kwamba nikualike, hakikisha unaungana na sisi kubonyeza neno subscribe kwa ni ishara ya upendo. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Hapo kwa upande wa Pipi na Nelly mambo yameharibika. Bila shaka tayari Maya ameshakwisha kufahamu ukweli wote na yale maneno ambayo alikuwa akiambiwa na Queen kwamba kuna siku moja aliwakuta wakiwa wanakisi barabarani, basi ameweza kujithibitishia. Mara tu baada ya kwanza kusikiliza hapo, ameweza kusikiliza kwamba katika hayo maongezi majina ambayo yaliyohusika humo ndani kuna jina la Maya pamoja na jina la Nelly moja kwa moja direct, halafu pia wanaoongea ni Pipi. Kwa hivyo hapo lazima kuna kitu hakiko sawa. Ukweli wote umefahamika, manake hapo linalokwenda kutokea ni kwamba tayari mambo yanaanza upya, na hii inakuja kwa upande wa rafiki yake yule Queen ambaye alimwambia, alisema kwamba jitahidi sana kuwa makini na huyu rafiki yako. Sasa ukweli umefahamika. Je, itakuwaje? Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo unatazama uchambuzi kwa kina, lakini leo hapa tutazungumzia mambo mengi kweli kweli, hasa kwa upande wa Kevin, lakini pia kwa upande wa kina Tina pamoja na Amina, wengi sana, lakini pia tutazungumzia mambo mengi sana ambao kwa sasa yanaendelea, ambapo kuna la kujifunza pia. Kuna mambo ambayo pia ukijaribu kutazama ni kwamba pia kwa upande wako ungekuwa ni wewe ungeasolve vipi? Basi naomba nikualike, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi. Tumeweza kuona namna gani kwanza tuliweza kuona kwamba kulikuwa na kikao cha kile kikao ambacho kilichoitwa, ambacho kwanza kabisa Kevin alikuwa anajua kwamba pale mambo ni mazuri, watazungumza tu fresh na nini, lakini hakujua aliyojiri kwamba kile kitendo cha Tina kuweza kumwambia kwamba atamletea karatasi za talaka, alijua kwamba aidha ni sio haitakuwa serious, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba ameleta kweli karatasi za talaka na amekuja kuzileta karatasi hizo, baadaye anamkabidhi, lakini Kevin amesema hawezi akazisaini kama ukweli haujafahamika. Sasa kitu hicho kinasababisha Kevin aingie sasa ndani kuweza kusaka ukweli. Sasa pointi ya kwanza ndio ile aliyompigia na alipompigia Zuu. Sasa Zuu Inaonekana kwamba hayuko comfortable. Sasa issue ni kwamba wakati anampigia Zuu ni wakati ambao Zuu alikuwa na yule mamake na Tina. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuongea ukweli wote au kuweza kuongea naye kama Kevin alivyotaka. Kitu ambacho Kevin angetafuta au angefanya mpango ni aidha kuweza kukutana naye au akawasiliana naye muda ambao anajua kabisa huu muda labda sio muda wa mchana, hasa wakati wa usiku ambapo anakuwa peke yake amelala. Hiyo ndio jambo ambalo lingekuwa zuri, lakini kwa muda wa mchana kwa kuongea naye basi inakuwa ndio hivyo ngumu sana, kwa sababu aidha anakuwa na yule mama yake karibu au akiwa na Tina karibu. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu aidha mwenyewe kujifunga. Sasa kwa sababu hii yote imetengenezwa na mama yake na Tina, kwa hivyo kazi bado ni